Bana, tuko na mrembo hapa, shabiki wa klabu ya soka Young Africans. Tulizungumza naye kabla ya mchezo, lakini alisema kwamba leo Singida anakufa chuma tatu, na ndivyo ambavyo zimekuwa. Mambo vipi?
Ah, safi tu.
Kwanza hongera kwa ushindi, lakini pia hongera kwa kutabiri matokeo ipasavyo.
Asante. Asante sana, namshukuru Mungu. Maana nilitabiri na yametokea. Nimekuambia kwamba kabla ya mpira mmeniuliza swali kwamba vipi kuhusu mvua, kuhusu mashabiki mbona wapo wachache. Niliwajibu kwamba kwa sababu ya mvua ina dalili za kunyesha, ndio maana mashabiki wamechelewa, lakini mvua ikikata mashabiki wataongezeka.
Na wamejaa kweli.
Na wamejaa kweli, nilikwambia. Alafu ni kitu kingine nilikwambia goli tatu zimetokea. Ni hapo inabidi ujue kwamba sisi wana Yanga tunamwamini sana Mungu. Unajua ukimwamini Mungu lazima kila kitu kikae vizuri.
Sawa bwana, ushindi wa mabao 3-0 leo hii unatoa taswira gani kuelekea mchezo wenu wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Mtani tarehe 20?
Hii hapa inatoa taswira nzuri nzuri sana, lakini kikubwa ninachoweza kusema kwamba Yanga tusijiamini sana, na unajua tunaweza tukajiamini na haya matokeo, lakini matokeo yakaja katoka tofauti. Kwa hiyo tuzidi kupambana, tuongezee ili tuje tupate matokeo mazuri zaidi haya ya Singida. Haya, tunawakaribisha Yanga B Simba, tukutane tarehe 20 kwa Benjamin Mkapa.
Mnawakaribisha nani?
Yanga B, maana kila timu tunayoifunga wanasema ni Yanga B. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Wanasema mkubwa hafungwi mara mbili.
Hiyo inawezekana tunamfunga tena.
Mnaweza mkawarudia.
Tunaweza tukarudia.
Bwana.
Alafu kingine ninaombi, maana mara ya kwanza mlinioji nikafanikisha. Basi na mimi naombi kwa GSM. Mimi kama shabiki wa Simba hapa, mtoto wa mkulima, naomba basi hata ikiwezekana mtoto wa mkulima, mtoto wa mkulima, ila naipenda Yanga.
Shabiki wa? Shabiki wa? Wewe umesema kama shabiki wa nani?
Mtoto wa mkulima. Ndio ukweli. Kwa sababu nataka kuomba kitu kimoja kwa GSM. Kwa sababu mimi sina uwezo wa kulipa nauli kufika Dar tarehe 20. Anaweza akanisaidia tu akanilipia nauli ya kutoka airport ya Mwanza mpaka Tuda, nikaangalia mpira nikarudi, kwa sababu naipenda Yanga.
Siku ya dabi hiyo.
Siku ya dabi, ndio maana nimesema mtoto wa mkulima, ndio maana ukuelewa mara ya kwanza. Ningekuwa mtoto wa mfanyakazi ningepata matokeo.
Sawa, nani ambaye amekufurahisha zaidi kwenye mchezo wa leo?
Diarra ndiye amefurahisha mtu wa kwanza. Amepanga kikosi vizuri na tumeweza kupata matokeo mazuri.
Sawa.
Sawa.
Salamu zako sasa kwa mashabiki.
Salamu zangu kwa mashabiki nasema hivi, tumshukuru Mungu kwa haya matokeo, tukutane Benjamin Mkapa, tuweze kushirikiana, tuipe support timu yetu kama tulivyoshabikia leo, mambo yaende poa.
Bwana, shukrani sana.
Lakini ombi langu GSM, naomba unilipie baba yangu nauli nifike Benjamin Mkapa. Ali Kamwe, Engineer Hersi, naomba mnisaidie. Napenda sana. Watanisikia, naomba waambie wanifikishie. Naipenda sana Yanga. Yanga ilivyokuwa inafunga kipindi niko mdogo, nilikuwa nalia, nilikuwa siwezi kusoma. Kwa hiyo naomba mnisaidie kwa hilo roho. Mimi nitafurahi sana.
Kipindi ulipokuwa mdogo ilikuwaje?
Nilikuwa nalia sana, nilikuwa siwezi kula. Nilikuwa siwezi kula. Ya Yanga ilivyokuwa inafungwa na kusoma darasani, hata ukiuliza marafiki zangu hapo sauti, kwa mfano Yanga ikifungwa nilikuwa sisomi, wananijua na wenyewe. Yaani nilikuwa asili wananijua. Kwa hiyo wakinilipia na tarehe 20 majonzi yote naweza kaisha.
Bwana,
Naombeni mlifikishe ili GSM Engineer Hersi wetu. Naomba tarehe 20.
yupo hapa lakini ulimuona?
Yupo hapa, naomba tarehe 20 niwepo uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam Lupaso. Mimi bado niko Mwanza. Inshallah naamini Mungu atajibu kama nilivyotabiri leo, Mungu amejibu, na tarehe 20 Mungu lazima ajibu. Naomba unisaidie.
Litafika.
Litafika. Ongea na Engineer Hersi, ongea na Ali Kamwe, GSM. Bali pia tu airport hapo Mwanza da nafika, naangalia mechi narudi. Basi.
Moyo una.
Ndio maana nimekwambia mtoto wa mkulima.
Shukrani sana.
Asante sana. Mungu awabariki, Mungu awazidishie uzoefu. Kitu cha kuwashauri sana. Sisi watu wa PR kuna kitu tu, sisi watu wa PR kuna kitu tunaongezea, tunazungumzia kama creative and innovation. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri hapo, ongezeni innovation na rahisi Mungu atazidi kuwabariki, mtakuwa media kubwa na mambo yatakuwa vizuri na mtazidi kutoboa.
Shukrani sana.
Asante sana.